Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Bwana Albert Chalamila amewataka wakazi wa Dar es Salaam na vitongoji vyake kujitokeza kwa wingi kusajili watoto walio chini ya umri wa miaka 5 mara zoezi la kusajili watoto hao litakapoanza rasmi hivi karibuni. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na viongozi mbalimbali kutoka wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wakala wa usajili na udhamini RITA, ikiwa ni sehemu ya maandalizi kabla ya uzinduzi rasmi wa zoezi hilo litakalohitimishwa kitaifa katika mkoa wa Dar es Salaam, Bwana Chalamila amesema
huduma hii inasogezwa rasmi kwenye ofisi za maafisa watendaji, lakini zaidi pia na kwenye ofisi hizi za RITA. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa wale wote wenye watoto chini ya miaka 5 na hata kwa wale ambao wana watoto lakini bado hawana vyeti, kuhakikisha kwamba wanatumia fursa hii ambayo leo inasukumwa na serikali yenyewe chini ya ofisi ya RITA kuhakikisha kwamba kila mtoto anakuwa na cheti.
Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa RITA Bwana Frenki Kanyusi amesema mpango huo wa kuwasajili watoto walio chini ya miaka 5 umeshatekelezwa kwa mafanikio katika mikoa 25 na Dar es Salaam ndiyo iliyobakia kwa sasa.
Mpango ulianza kutekelezwa rasmi tangu mwaka 2013 na umeshatekelezwa kwenye mikoa yote, mikoa 25 ya Tanzania bara, na sasa hivi tuko kwenye mkoa wa 26 ambao ni mkoa wa Dar es Salaam, na tayari watoto wapatao milioni 8.8 tayari wameshasajiliwa. Wito wangu kwa wakazi wa Dar es Salaam wajitokeze kwa wingi ili watoto wao walio chini ya umri wa miaka 5 ambao hawajapata vyeti vya kuzaliwa waweze kupata vyeti vya kuzaliwa.
Naye mwakilishi kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, Hosea Mitala, mbali na kuipongeza serikali, amewataka wakazi wa Dar es Salaam kuchangamkia fursa hiyo ya kipekee.
Nashukuru watu wote wa RITA. Kusajili kwa watoto ni muhimu sana. Alafu tumefika na kufanya kusajili kwa Dar es Salaam. So we are calling upon everybody, all the parents in Dar es Salaam to bring your children for registration.
Tangu mpango huo uzinduliwe na kutekelezwa katika mikoa 25, tayari watoto milioni 8.8 wameshasajiliwa na kupata vyeti vya kuzaliwa bure na kuleta mwamko mkubwa kwa Watanzania.